We have been in Kenya and we know how things are run, and it's very unfortunate to see that at the current state of politics, that 6 persons were sneaked into the IEBC commissioners list. And if you're sneaking people through the back door, there must be an agenda. So I heard the president commit that if he's defeated in 2027, he will go to continue farming. And I want to remind the government that power is transient. It must pass. We have seen the likes of Moi, we have seen the likes of Biwott. Power must pass, and absolutely it remains with the Kenyan people. And they will vote in 2027 to decide who will be the next president of this nation and which government they want to work for them.
Niseme ya kwamba wale makomishna wale sita waliongezwa katika mlango wa nyuma katika jopo linapotafuta watakao kuwa ni makomishona katika IEBC, kwamba ni jambo ambalo tayari inaonyesha ya kwamba kuna njama ya kuja kuhujumu maoni ya wananchi inapofika mwaka 2027, kwa sababu kama kuna watu ambao walikuwa wametuma barua za kupewa kazi, walituma na wakaitwa kufanyiwa interview, wale ndo walikuwa wanafaa kupewa nafasi ikipatikana, lakini kuongezea watu wengine juu juu watu sita wakati wale wengine washafanyiwa interview na ni kinyume ya sheria, ni kuonyesha kwamba pale 2027 tunapofika kutakuwa na issue. Lakini ningewaambia namna hii, haijalishi ni nani yako pale katika mmetaweka pale katika hawe ndio mwenyekiti ama commissioner IEBC. Hata kuna wale wengine walikuwa wanaitwa Cherera 4 walikuweko na bado serikali ya UDA ilishinda. Maoni ya wananchi bado itakuja kukamilika na watafanya venye wanataka. Kwa hivyo ningesema kwamba kufuatwe sheria, ni kinyume ya sheria kuongeza watu kwa njia isiyofaa. Na hiyo inaonyesha waziwazi kuna njama ficha, kwa sababu uchaguzi hauimbiwi 2027. Uchaguzi unaanza kuimbiwa wakati kama huu kunafanywa interview ya wale watakuwa makomishna katika IEBC.